Kikao kazi hiki cha kinachoongozwa na wenzetu Light for the World ni kikao muhimu sana ambacho kinalenga kutambulisha mradi mpya ambao unakwenda kutekelezwa katika mikoa ikiwemo mkoa wa Dodoma kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye changamoto ya uoni, kuwabaini, lakini zaidi sana kuwasaidia kupata matibabu, lakini pia na kuandikisha ili waweze kupata elimu. Shirika hili limekuwa likishirikiana na serikali kwa muda mrefu sasa na wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kubainisha watoto wenye mahitaji maalum, lakini na kutoa vitendea kazi kwa ajili ya maendeleo ya elimu maalum. Kwa hiyo tumekabidhi pikipiki hizi kutokana na mradi wanaokwenda kufanya utakaohusisha walimu tembezi, na katika mkoa wetu wa Dodoma kuna halmashauri 8, kwa pikipiki wamekabidhiwa walimu 8 ambao tunaamini watakwenda kufanya katika kuhakikisha kwamba wale watoto katika jamii zetu waliopo wenye changamoto ya uoni au wasioona wanatambuliwa, lakini pia wanapata matibabu na baadaye wanaunganishwa katika shule. Na muundo wa elimu tunaotarajia ufanyike ni elimu jumuishi, kwa maana watoto wenye changamoto ya mahitaji maalum wajumuike na wenzao ambao hawana changamoto hizo ili kupata elimu. Sera ya elimu jumuishi inamsaidia mtoto pamoja na changamoto zake kujiona kwamba anaweza akafanya kitu ambacho yule asiye na changamoto anaweza akafanya. Lakini wale wanaokuwa na mahitaji maalum yanayohitaji shule maalum, tunazo shule hizo maalum kabisa kwa ajili ya watoto wasioona, nao wataunganishwa kwa ajili ya kwenda kupata elimu huko. Wito wangu kwa jamii kuendelea kushirikiana na serikali, wasiwafiche, kwa sababu kuna maeneo ambao watoto hao wenye mahitaji maalum wanafichwa. Kwa hiyo ni wito wa serikali kuhakikisha kwamba hawa watoto wanatambulika na wanakuwa wazi ili waweze kusaidiwa kulingana na changamoto walizonazo. Lakini kwa walimu ambao wamepewa jukumu hii, wamepewa vitendea kazi, ni kuhakikisha kwamba malengo ya taasisi ya Light for the World yanafikiwa kwa kufikia target zile ambazo zimewekwa. Lakini pia wapo maafisa elimu maalum ambao wanashiriki katika kikao kazi hiki. Wajibu wao ni kuhakikisha kwamba malengo ya serikali yanafikiwa, ikiwa pamoja na malengo ya taasisi hii ambayo yanakwenda kutekelezwa.